Lakini sisi waga tunaongea ule halisia wa kimichezo, na sisi ni wadogo. Tunapoongea maneno kama haya, unasikia mtu haya bana, haya ungekwenda kuelekea klabuni wapo unani na viongozi, sio ya kuongea. Mchezo wa jana ulikuwa mzuri, lakini kwangu mimi bado mchezo siriziki nao, au sio bana? Kwa sababu nasema hivyo, unakutana na hiyo Mashujaa, unakutana na hiyo Pamba, goli 4, goli 5, mtu unajisifia uko vizuri. Kila siku unakutana na Azam unampiga goli 1, huyo Simba unampiga mara 5 ndani nje. Mchezo wa tarehe 8 unajisifia lazima nimpige, na alikuwa utampiga mara 5, lakini bao moja tu ambao la muhimu limekushinda ili uonekane ulimwengu. Hapo kuna timu gani? Kuna timu gani ambayo ya kuisifia na ina maarufu gani?
Unaweza ukaisifia na timu iliyocheza nayo. MC Alger tofauti na Namungo, MC Alger tofauti na Simba, tofauti na Azam. Ni timu ambayo ipo kwenye level kubwa tofauti na timu ambazo zipo kwenye ligi yetu. Ndio maana unaweza ukaona goli moja lilishindikana.
Na kila siku waga mimi naongea, au sio bana? Na mambo mengine waga wananipigia simu, bana, kwa nini unafika huko? Hii Tanzania yetu ina kila kitu, ina amani, ina kila kitu. Kuna wachezaji wanatoka Ivory Coast, kuna wachezaji wanatoka Ghana, kuna huu mpango, kuna jamaa nambari 10 kuna muona anaicheza Pamba. Wakifika hapa Tanzania wakisajiliwa na Yanga au wakisajiliwa na Simba, wakishachoka na kuwaacha au tukawaseme bana yenyewe tayari hawataki kurudi kwao, wanasajili hata waende Pamba waende ngapi ili waweze kucheza mpira, kwa sababu walishaifia hii nchi ni amani, ina kila kitu na unaishi unapotaka, au sio bana? Sasa sisi tunafeli wapi? Kila siku furahia, nimemfunga Simba mara 5, nimemfunga Azam mara 6, nimechukua kombe mara 5. Sisi hatutaki upo, tulishachoka. Kwa hiyo ndio maana tunaongea kama sisi wana Yanga tunaumia kwa hilo. Tunataka mzunguko ukisha, ligi kubwa inakuja. Tumechoka na kuifunga Simba. Tumechoka na kuchukua ubingwa mara 5 sijui mara 6. Sisi tunataka mwaka unaokuja tufike hata nusu finali, tufike hata ya klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Wewe kila siku utasifiwa kucheza nusu. Hey, nimecheza nusu sijui FA, nimecheza kila siku makombe. Hiyo sisi hatutaki. Tunataka kama hao viongozi wa Yanga au wanakuja klabu bingwa inaanza, waangalie wachezaji wanaofaa watuletee, sio watuletee hawa wa kucheza ligi kuu. Hii ligi kuu klabu bingwa sisi tulishachoka nayo.
Sawa, kwa sababu mshachoka nayo na nyinyi mnatamani kuona kwamba mnafika hatua za juu klabu bingwa kuanzia nusu fainali kwenda mpaka fainali. Ni msimu unaenda kutamatika, na ukitamatika dirisha kubwa linafunguliwa la usajili. Kipi unaweza ukakishauri au ukawaomba uongozi wa Young Africans wakifanye ili muweze kufikia hayo malengo yenu na ndoto zenu ambazo mnatamani kama mashabiki wa Yanga kuzifikia za kufika nusu fainali, klabu bingwa au fainali moja kwa moja?
Bana, kama nilivyokuambia si ndio wana Yanga na wanachama, sio hawa wapita njia. Halafu sio hawa waongea kwenye media, kwa vile wanaongea na viongozi hawezi kuongea jambo linalosikika. Tunaambia wa viongozi waangalie, au sio bana? Timu kama Yanga inasifika, au sio bana? Timu kama Yanga ndio inasifika, imechukua ubingwa hapa nani ligi mara 5, mara 4, mara 3. Ukiangalia hata robo huko haifiki. Hiyo si aibu kubwa? Mpaka watu wa mataifa mpaka wanajaribu kuibeba bana. Tunaomba Tanzania angalau mkifika hata nusu, kuna amsha Afrika mlaleta kimchezo. Kuna amsha sisi tunakuwa hata tukija huku kucheza kimchezo utalii mwingi. Tunaenda Kilimanjaro tunaangalia nyama, tunaangalia nini, tunaangalia mbuga za wanyama, tunafurahi sana. Sasa mnapofika hata makundi hamna, hamfiki, hiyo ni aibu, au sio bana? Kwa hiyo tunapoomba hii klabu bingwa inakuja na mzunguko unakuja, kuna usajili wa dirisha kubwa, wachezaji wapo, au sio bana? Wasituletee wachezaji wa kucheza nani hii ligi, watuchezee wachezaji wa kucheza klabu bingwa. Wachezaji si wapo? Wapo. Sasa wewe unasajili wachezaji watano hawa manufaa wa kuchezea ligi kuu. Baada ya kuangalia hii pesa ambayo nimeichukua, ngoja nisajili hata wachezaji wawili wa kuchezea klabu bingwa. Wapi kuna manufaa? Ngoja nikuulize swali kidogo na wewe unijibu. Hii tarehe 8 tunacheza na dabi, lakini mimi sioni kama dabi. Dabi wa kumfunga mtu mara 4 ndani nje ni dabi gani? Halafu hii kuanzia mwezi huu, yani kila kona ni wimbo.
Hebu niambie na hawa tulio nani tuliotoka nao, tunataka pointi moja, niambie mechi muhimu ni ipi? Nijibu.
MC Alger ni MC Alger ilikuwa ni muhimu.
Sasa uliona kama ilishangiliwa na ilipromote kama hivyo? Niambie.
Haikupromotiwa kama hivi kwa sababu
Kwa sababu gani?
unajua kila ligi ina mechi zake kubwa. Kila ligi ina mechi zake kubwa. Kwa Tanzania mechi kubwa ambayo inatazamwa na karibia Afrika nzima ni Simba na Yanga. Na
Ile haijatapana na watu wakubwa au na kila mtu.
imetazamwa, lakini nimesema kwenye ligi, kila ligi ina mechi yake kubwa ambayo ni dabi, si ndio? Na dabi yetu Tanzania ambayo ni mechi kubwa inayotazamwa na watu wengi Afrika ni Simba na Yanga. Ndio maana unaona kwamba inakuwa na tension kubwa, inakuwa na inavuta hisia za watu wengi sana kuliko hii ambayo ilikuwa ni ya MC Alger. Watu walikuwa wamegawanyika kwa sababu kuna wa Simba na kuna wa Yanga, lakini hii inakusanya watu wote upande wa Simba na upande wa Yanga. Ndio maana unaona hii imekuwa na tension kubwa sana.
Hii nikwambie ndugu mwandishi na chombo hiki, niongee na viongozi wa Yanga na wajumbe wote wanisikie. Hii inayokuja, au sio bana, sio ya kuangaliwa na watu wakubwa. Ingekuwa mwanzo nimemfunga na yeye akanifunga, nikamfunga na yeye akanifunga, lakini huyu nimemfunga mara 4, au sio? Kuna upinzani gani? Wewe jiangalie, au sio bana? Nimeona katika mechi ya jana, leo watu wameenda kambini. Watu wako kambini, lakini ile mechi tuliyosuluhu kuna wengine walitoka majumbani. Kuna wengine waliondoka na wachezaji waliondoka na pikipiki, tunashindwa kuyaongea. Sasa hapo kuna umuhimu gani? Wanatumiza sisi, au sio bana? Kwa hiyo ninachoomba waache mambo ya bla bla, tunaumia, au sio bana? Mechi inayokuja au msimu unaokuja, wasajili wachezaji, sio kugombania kila siku tarehe 8 kuna ubingwa, tarehe 8 kuna dabi, ile nini au nini, au sio bana? Tumechoka na hilo, na ndio maana inamaanisha kwamba wakisema bana GSM anasajili timu 7, timu 8, ndio maana zinafungwa. Ukija kuangalia naongea hao waandishi, yani kama bra. Je, Simba kafungwa mara 4 na yeye yuko miongoni mwao walio nani?
Hapana.
Sasa unaonaje sasa hapo? Wanaongea nini? Si unajua waandishi ni wakubwa lakini cha kuongea hawana. Wewe unasema kwa nini kamfunga? Nimemfunga nani? Huyu Tabora kanifunga, lakini tukutana atachezea hata 6. Au sio bana? Lakini angalia huyu mkubwa ambaye ndio Simba, nimemfunga mara 4 na inaokuja kwa wachezaji nilionao, lakini wa hapa sio ushindani wa hapa. Unaona aibu iliyo hapo, atachezea hata 7, zikifika hata 5. Walishakuwa naoga sijui nini na nini. Sasa yeye namnunua. Sasa nasema hivi, huku tutoke tuangalie hata mbele, tufahamike ulimwenguni. Sijui kama unaelewa.
Mimi nimekuelewa vizuri na natumai ujumbe wako utafika katika uongozi wa Young Africans, watalifanyia kazi swala lako. Na
Sawa, sijajitaja majina, mimi ndio Mgabo, mimi ndio muuza matangawizi manini, mimi niko hapa. Hao wote tunapoona wanakuja kwa vile nikombe hata Jumatatu hapa watakuja kuongea. Mimi kwa sababu uongozi wa Yanga na matajiri wao na washabiki wanaojisikia, tunataka tuletee wachezaji huku. Tulishafuzwa, hatuna mpinzani kwa hapa, kwa sababu hata tutaka kuifunga kwa kukopa wanajifunga wenyewe. Tunacheza mpira wanajifunga bana, leo ngoja tutoke hata suluhu, mtu anajifunga mwenyewe. Sasa kuna upinzani gani? Tunaomba jamani, wanatuumiza. Usajili unaokuja watuletee watu, au sio bana?